Wakazi zaidi ya 1,000 wa kaunti ya Migori wamefaidika na huduma za matibabu bila malipo kwa hisani ya serikali ya kaunti. Wakati wa shughuli hiyo, wagonjwa walipata huduma mbalimbali ikiwemo uchunguzi wa magonjwa kama vile saratani, kifua kikuu, kisukari, virusi vya UKIMWI na pia ushirikishaji wa utoaji damu. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo katika kijiji cha Nyagot Jobe, wadi ya Kanyasa, eneo la Nyatike, mkurugenzi wa afya ya umma na usafi wa mazingira wa kaunti ya Migori, Clement Odero, alisema walidhamini kuwasaidia wakazi wa Nyatike ambalo ni eneo kame ambao wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi Sori kutafuta huduma za afya.
All services that can be offered have been offered here. We are even doing blood donation, there is nutrition, sensitization, there is all services, I can say that. Especially which we are putting up at Udengo. Udengo is here and the next Bondo CMO Center. So that dispensary, we are going to put it and to make sure that it's operational before the end of this year.
We've done a lot of mobilization. That is why you can see the attendance is very good. And this one also shows you how this community really needs a facility.
Received several treatments on various diseases, and we say thank you very much for whoever decided to organize such a thing. They had been having challenges of bad roads and being far from hospitals, and the hospitals that we have does not have enough medicine. Today we have all types of medicine.